Omba tu jameni, usiuze hizi tools. Tunapokupatia hizi tools, tafuta hata kama ni karoom kamoja ambaye hata unaweza kuwa unalipa 5,000 ama elfu ngapi kwa mwezi, wewe weka hizi tools, waanze kufanya nini, mambo ya nywele, si unaona hiyo? Hata weka hapa kiti moja, huyu first lady si mkubwa sana, atakuja hapo anajifinyia tu hapo, wewe bora utengeneze nywele yako akulipe, si ndio? Na mnajua huyu akilipa analipa double, walipi kama wale wengine, analipa mingi kidogo. Wale wengine wa plumbers, at least tunaamkia hapo kwa nyumbani hapo kwetu, unauliza investor, kuna kazi hapa kidogo ama nini, tunakulink watu wengine ili ufanye kazi. So mimi my prayer ni ya kwamba make good use of these tools. Hizi tools usipate alafu uende uuze, uende sijui uachie wapi. Mimi nitaka tupate hii database and once in a while tutakuwa tunakupigia simu tunakuuliza hizi tools kama zinafanya kazi ama hazifanyi kazi.
Ya kutuajiri, the essence is for you to have the tools and make money, si ndio? After making money, please take yourself to school, grade 2, grade 1 mpaka university. Hatutafunza grade 2. I think that has to be very clear. The needs are so many na hatuwezi invest kwenu peke yake, watu ni wengi. So tafadhali use the money, invest, enda nayo shule. Tuko pamoja? Sawa? This is work, this is job. Umesikia mtu ana hoteli ana employ watu. The needs are many. Let us plant the seed, wewe palilia. Usikuje upalilie mtu alafu mvunie alafu akule pesa. Hapana. Akimaliza grade 2 ataenda grade 1 ataka university. Hapana. Hiyo sio essence ya mradi.
Ambayo tuliahidi ya kwamba hata kama hujapata nafasi ya kwenda university, pia wewe uko na nafasi ya kwenda college na pia wewe kutafuta kazi kama mtu yoyote katika nchi ya Kenya. Sawa sawa vijana, hiyo ndio imefanya tuko hapa ili kuonyesha the rest of the country na the rest of the community na vijana wote ya kwamba maisha si tu lazima uende university. Hata kama huja qualify kwenda university, uko na nafasi through technical colleges pia wewe kusoma na pia wewe uweze compete kwa job market kama hata ule mtu mwingine ambaye alienda direct university akapata nini, degree. Na sisi tukiwa hapa, while wale wa university akitoka apatiwe toolkit, sisi leo tuko hapa licha ya kuwapatia certificates siku ya leo through KCB na NGCDF tunawapatia certificate siku ya leo, tena pia tunawapatia toolkit ya kwenda kufanya ile kazi ambayo mfanya nini umesomea. Sawa sawa. Na tumesema tukiwapatia hizi toolkit, the first employer, the first place for you to access opportunity, sababu sisi ndio tumewatrain, ni hii ofisi yetu ya CDF. Si namna hiyo? Huyu Godi ako hapa, tunataka mwaka hii wakiadvertise makazi wanawatouch kwa hizi macontractors, ili kama wewe ni plumber uweze kufanya kazi yako ya plumbering, kama wewe ni masonry pia uweze kufanya kazi yako.
These people walikuwa wanaomba kitu moja. They have umewasaidia wakapata Anita Creates 3, but wamekuwa wanaangalia on job adverts. Job adverts mingi zinasema we want Anita Creates 2. Juzi nimeona advert ya KDF wanataka people with artisans, but they want somebody, they want masons, they want plumbers, they want hairdressers, wako hapa kusuka nywele. They wanataka watu wa NITA Creators 2. Omwa mbunge, what you have done to us is, yani, is appreciation, yes, but help us mwami, tusonge kidogo, tusirudi pale tumetoka huko nyuma.
You have our unwavering support. We are committed to providing quality technical training and being a pillar for such life-changing partnership. So we congratulate you, and I also take this opportunity to congratulate the class of 2024 from Kisiwa TTI, from Bungoma North TVC, and from Matili TTI. Go forth and build a better Kenya With your hands and your minds. So karibuni sana, we are ready to support you, even improve your skills. And Mheshimiwa, we now have what we call the recognition of prior learning. We are also inviting you to sponsor some of the skilled persons in your constituency. It is just going at 3,000 shillings, and therefore we shall be able to come and assess the skills of those that are experienced and certificate them, so that what one of the graduates is talking about, exploitation, does not take place. When they have the certificates, then the employers will honor the certificates and they'll be able to pay them as required.
NGCDF ya Webuye East, that's where some of the money imeenda, tumefanya 50-50. I appreciate the success for the partnership between KCB Foundation, KCB Bank and NGCDF ya Webuye East through Mheshimiwa Pepela, who is a very good friend to us. And I remember this partnership when it began at the beginning of the year, where we commissioned most of you going to school, and Matili was the selected institution. We knew a day will come such like today, where those ones who've gone through training and succeeded, sat for NITA and also succeeded, will have an opportunity to receive some startup kits called toolkits. And this toolkit is in appreciation and also at the same time giving you a boost to start your enterprises or businesses. And once you start your business, please remember to have business ethics. And as KCB Foundation, as was said by my colleagues here, we are going to help you to progress to the next level so that we think as entrepreneurs. Tafadhali, once you get the toolkit today, let it work for you. Wazazi, nobona omwana mbo sakharumikhila toolkit no kenyekhana ta, tafadhali bola manager wa KCB, oli mwana wange yuno bamwelesia toolkit lakini kabikhile musitanda. Khulakichila, khwelesia okundu owenya khurumikhira. I'm trying to say for parents, please ensure that the young people that you are staying with utilize these toolkits. Hii sio sanamu na kupiga picha. It needs to work so that it generates income for you and employ other people.